Siku ya leo tunataka kufahamu kwa uzuri zaidi tunapozungumzia masuala mazima ya CRDB benki kimpango wako, tunazungumzia jambo gani? Kampeni hii inatueleza kuhusu nini hasa? Inawalenga kina nani hasa? Pia kuna rika la vijana, watu wazima hapa katikati, kuna wazee. Na moja kwa moja tuanzie kwa meneja. Tunapozungumzia hii kampeni ya CRDB benki kimpango wako, tunazungumzia nini hasa?
Kwa majina naitwa Martin Ndunguru, ni meneja biashara wa tawi la LAPF. Na tunaposema benki kimpango wako tunamaanisha nini?
Ndio.
Tunajua CRDB Bank ni benki ambayo ni benki kiongozi. Ni benki ambayo imeweka miundombinu mingi sana kumfaidisha mteja. Tuna huduma nyingi ambazo mteja anaweza kuzipata sehemu yoyote, mahali popote, wakati wowote.
Ndio.
Tunaposema sasa benki kimpango wako, tunamaanisha hii kampeni mpya ambayo kwa kanda ya kati inaanza hapo kesho tarehe 11 mpaka tarehe 15 Jumapili. Tutakuwa tunapatikana pale Nyerere Square kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na hii ni kwa wote. Wote wanakaribishwa na wakazi wa Dodoma wanakaribishwa kupata huduma zote za CRDB. Lengo sasa la benki kimpango wako ni nini? Ni kuwafanya wateja wetu wote waweze kuzifikia huduma zetu wakati wowote. Kwa wale watu ambao wanashindwa kupata hizo huduma, basi tunawakaribisha kuanzia kesho kupata huduma za sim banking, kupata huduma za uwakala wanaotaka uwakala, au wenye matatizo yoyote ambao wanadhani ni ya kibenki na hajatatuliwa, basi kuanzia kesho wanakaribishwa sana Nyerere Square.
Ndio. Sawa, na pengine kampeni hii mnaiendesha kwa muda gani? Tukianza katika hiyo siku ya kesho.
Ni kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 15, na itakuwa kuanzia asubuhi ya saa 3 mpaka saa 12 jioni kwa siku zote hizo.
Sawa, imekaa hivyo kwako wewe msikilizaji, pia ni fursa sana ya siku ya kesho kufika pale Nyerere Square kuhakikisha unahitaji kuwa wakala wa CRDB, unahitaji huduma yoyote kutoka CRDB, ni wewe tu sasa kuhakikisha unajipanga vizuri kwenda kupata huduma hii kwa uzuri zaidi. Lakini pia kwa uzuri zaidi kwako wewe ambaye unatusikiliza katika kampeni hii ya CRDB, tunafahamu meneja, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna kampeni hii ambayo tunasema matumizi ya fedha yanayofuata misingi ya sheria ya kidini ya Kiislamu. Matumizi ya fedha yanakuwa mengi zaidi. Pengine katika CRDB mnatoa pia huduma ipi zaidi hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
CRDB inatoa huduma zote. Ni benki ambayo tulisema mwanzo ni benki kubwa, ni benki kiongozi, benki ya moja benki za kwanza kabisa Tanzania. Kwa hiyo ina huduma zote ambazo zinamtosha mtumiaji, uwe ni Mkristo uwe Muislamu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wenye mahitaji ya huduma za kidini, tuna akaunti ambazo zinaendana na mahitaji ya Waislamu kwa kipindi hiki.
Ndio.
Kwa hiyo wakihitaji mikopo, wakihitaji akaunti, wakihitaji kuwekeza katika misingi ile ya Kiislamu, wanakaribishwa sana, na tuna akaunti maalum kwa ajili yao.
Ndio. Sawa, Bwana Daniel Ringia ambaye ni meneja wa biashara, pengine kwa upande wako unazungumziaje tunapozungumzia CRDB?
Naam.
Tunazungumzia benki kubwa, lakini pia je, katika huduma hizi ambazo mnazitoa mnazingatia kitu gani haswa?
Asante. Kama tulivyosema kwenye kauli mbiu yetu ni CRDB kimpango wako, tumezingatia kiwango cha hali ya juu kuhakikisha kwamba kila mdau anaweza akapata chochote pale kwa namna ambayo anaona yeye.
Yeah.
Kwa hiyo huduma zetu ni bora kabisa na zinamfaa kila rika. CRDB kimpango wako tumejaribu kuangalia yale maisha yote ya mtu tangu anapozaliwa mpaka anasoma, anaajiriwa, anafanya kazi, anastaafu. Kwa hiyo kila mtu ana huduma ambayo anaweza kuipata. Kwa hiyo tumezingatia viwango vyote vya ubora. Kwa hiyo huduma zetu ni nzuri na zinapatikana mahali popote. Ndio maana tunasema kimpango wako, hata ukiwa nyumbani unaweza ukapata huduma za kibenki.
Ndio.
Ukiwa shuleni, ukiwa mwanafunzi, ukiwa chuo, unaweza ukaomba boom advance, unaweza ukaomba uniloan. Ukiwa mtumishi, ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaomba salary advance ukiwa nyumbani. Kwa hiyo tumezingatia hayo yote kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani kwenye ile huduma tunayoitoa kwa kila mteja wetu.
Sawa, tuje kwako kwa Martin Nduguru. Kupitia kampeni hii ya Ali Baraka, Unapata uwezeshaji usio na riba. Pengine utufafanulie hapo, msikilizaji anataka kufahamu. Kuna mwingine na siku ya leo amefungulia redio anatamani kujua CRDB wana kampeni hii kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na siku nyinginezo ambazo zinaendelea. Pengine hii imekaje?
Kama ambavyo alisema mwenzangu, tuna akaunti zinazohudumia watu wote.
Yeah. Mhm.
Na akaunti ya Albaraka ni akaunti maalum kwa Waislamu wanaotaka kufuata misingi ile thabiti ya Kiislamu.
Yeah.
Sababu tunajua kwenye Waislamu wanasema hawatumii riba, hawapokei riba.
Yes.
Kwa hiyo akaunti hii ilitengenezwa maalum kwa ajili yao.
Mm.
Kwa hiyo watakapofungua, wale wote ambao ni wateja wetu na wanatamani kuwa wateja wetu wanakaribishwa sana, ambao ni Waislamu, lakini pia wanataka kufuata misingi yao ya Kiislamu bila kuivunja, basi wanakaribishwa kwa kipindi hiki cha Ramadhan.
Mm.
Basi tunawakaribisha sana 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 waje kwetu kwa ajili ya kufungua hizi akaunti.
Mm. Sawa, wakati huo huo pia tuzungumzie swala zima la unaweza kukata CRDB na kuwezesha benki kimpango wako na kuwezesha katika kuhakikisha unakata bima. Hii pia imekaaje pia tuweze kufahamu kwa upana zaidi.
Yes, benki kimpango wako, ndio maana tunasema CRDB benki kimpango wako, na sasa hivi mpango uko makao makuu.
Mm. Yeah. Yes.
Kwa kuanzia kesho wanakaribishwa wote ambao wanatamani sana kukata bima.
Mm.
Tuna huduma za bima zote.
Mm.
Tuna bima za magari, za pikipiki, tuna bima za biashara.
Mm.
Kwa hiyo tunapoongea neno benki kimpango wako, CRDB ni neno pana sana, kwa sababu benki ya CRDB imetengeneza miundombinu ambayo inaweza kumfaa mtumiaji wa aina yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Ni nyinyi tu ni wewe bwana mtangazaji na wasikilizaji kuja kufaidi huduma zetu.
Mm. Ehe. Mm. Sawa. Bwana Emmanuel Asecheki, meneja mahusiano wa huduma za wakala wa kanda ya kati, utuambie pengine hizi huduma za uwakala zinafanyika vipi? Pengine kuna mtu ambaye anatamani kupata huduma hii ya uwakala kupitia benki ya CRDB.
Naam, kwanza tunashukuru sana kwa kutukaribisha, lakini tuwapongeze pia kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Mhm. Yeah. Shukrani sana.
Nadhani ni katika wadau wetu wa karibu sana ambao mmetufanya tuweze kusikika.
Naam.
So kwa swali ambalo umeliuliza kuhusiana na huduma za uwakala, sasa hivi tumeweza kwa kiasi kikubwa kutimiza yale mahitaji ya kuweza kufikisha huduma kwa wateja wetu sehemu walipo, na hii inatokana pia na aina ya wateja tuliokuwepo nao.
Mm.
Tunafahamu kwamba wateja wengi wanakuwa wana shughuli zao zingine ambazo zinawabana na inawapa wakati mgumu pengine kuweza kufikia katika matawi yetu.
Mm.
Sasa kwenye hii kampeni ya benki kimpango wako, mtu ambaye anaweza akaweza kufikia viwango au vigezo vya kuwa wakala ni mtu yote yule ambaye ana biashara halali, kwa maana ya kuwa na leseni, lakini awe na TIN number, lakini kingine ni kuwa na kitambulisho chake cha NIDA ambacho ni uthibitisho wa kwamba yeye ni mtu husika au mtu maalum ambaye anaendana na hiyo leseni yake.
Yeah. Yeah.
Vigezo vyetu ni virahisi sana kama ambavyo nimezungumza.
Mm.
Kikubwa ni kwamba lazima mtu awe na biashara ambayo imesajiliwa na ni halali, na akiweza kutimiza hivyo vitu, sisi tunamhakikishia kabisa kwamba kwa sasa hivi anaweza akafanikiwa kuweza kufanya huduma zetu na akaweza kuwafikia wale wateja ambao tunategemea kama benki tuweze kuwafikia.
Yeah.
Na kuwa wakala kama ambavyo tumesema ni hivyo vigezo vichache ambavyo ni rahisi sana kupatikana, na kwa sababu mtu ambaye anaomba kuwa wakala anakuwa na biashara yake, tunaamini kabisa kwamba ni mtu ambaye ana mtaji ambao unaweza kumwezesha kuweza kuwahudumia wateja wetu.
Mm. Mm. Sawa, tunapozungumzia kanda ya kati, huduma hii inatoka kanda ya kati mikoa ipi na yapi? Kwa sababu inawezekana kuna mtu anatusikiliza kwa mara ya kwanza hivi.
Okay, kwa upande wa kanda ya kati tuna mikoa minne.
Okay?
Kuna mkoa wa Dodoma, kuna mkoa wa Singida, mkoa wa Iringa pamoja na Morogoro.
Mm.
Na kwa sasa hivi katika hiyo mikoa minne tuna mawakala karibia 6,000 ambao sisi tunawasimamia.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa jinsi gani pia tumeweza kuenda sehemu pengine ambazo pia ni za mbali na ndani kabisa, ambazo pengine tukisema tuweke matawi kule Maana yake kungekuwa kuna changamoto kwa sababu huwezi ukaweka tawi kila sehemu.
Mm.
Lakini pia kwa sababu tunaendana na dhana ya serikali ya kuweza kufikisha huduma kwa sehemu za karibu kabisa na wananchi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba vijiji na mitaa kuwe kuna huduma za kifedha, ndio maana tumetengeneza huu mfumo wa kuwa na mawakala wetu ambao wanatoa hizo huduma.
Yeah. Mm.
Na kwa siku ya kesho tunategemea pia kwamba tutatengeneza mazingira ya kuweza kupata mawakala wengi zaidi, lakini hata wale waliopo na pengine wana changamoto kadhaa katika utendaji kazi, maana ya kliniki yenyewe ambayo inazungumzwa hapa ya kwamba katika hii kampeni ya benki
Yeah. Mm. Mm. Kimpango wako.
mpango wako, tutakuwa tunafanya matengenezo pia ya zile mashine na kuweza kuwawezesha wale mawakala wetu ambao walikuwa wanapata ugumu wa kufanya kazi kutokana na sababu moja au mbili za pengine katika utendaji kazi wao kwenye zile mashine, tutaenda kuwarekebishia pale.
Mm. Sawa. Bwana Daniel Iringia, pengine utuambie kwa upande wako, kuna mjasiriamali ama mfanyabiashara anatamani afanye biashara kubwa, lakini unaona kabisa anapata changamoto ya fedha, tuseme hiyo capital. Pengine kwa upande wako kama meneja wa biashara, ni kitu gani hasa mimi nataka nije CRDB nichukue mkopo, ni kuna vigezo gani natakiwa niwe navyo?
Na asante ndugu mtangazaji.
Yeah.
Ya benki ya CRDB inatambua kwamba watu hawafanani.
Mhm.
Watu wanatofautiana uwezo. Kwa hiyo imeweza kugawa katika makundi tofauti tofauti. Nikianza na yale makundi maalum yale ambayo wanaona labda hawawezi wakaja benki moja kwa moja na kukopa, benki ya CRDB ilianzisha kampuni tanzu inaitwa CRDB Bank Foundation.
Okay.
Ya kupitia CRDB Bank Foundation ndio tutakutana na kitu kinaitwa Imbeju. Nafikiri mmekuwa mkisikia swala la Imbeju.
Mhm.
Sasa kupitia hiyo programu ya Imbeju kuna vile vikundi labda ya kina mama ambao wana shughuli zao za kiuchumi wanafanya siku zote, lakini unakuta tu anakosa dhamana ya kuja benki kukopa.
Mm.
Sasa kupitia programu ya Imbeju, then tunawaambia kwamba wajiunge katika vikundi, then wanakopeshwa mikopo kwa masharti nafuu na bila kuwa na riba kabisa.
Mm.
Lakini kwa wale vijana wabunifu pia ambao labda wamemaliza vyuo wana ubunifu, then unakuta hawana uwezo wa kuwa na dhamana ya kuweka benki ili waweze kukopa kwa ajili ya kufanya kile ambacho wanaona wanaweza wakafanya. Benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation inawaalika waje walete idea yao. Ile idea tunaipitia, tunao wataalamu ambao wanaipitia, wakiona kwamba ni idea ambayo inafaa, then tunawakopesha kiasi kikubwa cha mkopo kwa ajili ya kufanya ile miradi yao. Lakini kwa wateja wa kawaida ambao wana misuli ya kuja benki na kukopa, vigezo vyao ni virahisi tu. Unatakiwa uwe na biashara au shughuli ya halali ya kiuchumi, uwe na account benki ili tuweze kuona ule mzunguko wako wa kila siku.
Mm.
Alafu tatu, uwe na dhamana ambayo unaiweka. Sasa dhamana zinatofautiana.
Mm.
Dhamana kuna nyumba yenye hati, dhamana inaweza kawa ni ile mkataba wa mauziano kwa wa dhamana wa nyumba ulionunua, au biashara pia huwa inakuwa.
Yeah. Mhm.
Sasa biashara inaweza kakua ikafika unahitaji mtaji wa milioni 500 au bilioni 1.
Mm.
Sasa ni ngumu sana kupata dhamana ambayo inatosha kukawa bilioni 1. Then tunachofanya sisi kama benki ya CRDB tunaangalia ule mkataba. Kwa mfano umepata tenda kutoka kwenye taasisi fulani ya serikali. Wewe unaleta ule mkataba ndio unakuwa kama dhamana. Kwa hiyo benki ya CRDB inakupa mpaka 70%.
Mm.
Tunaita purchase order financing au discounting.
Mm.
Kwa hiyo ni watie moyo vijana au Watanzania wanaonisikiliza kwamba wasisite kuomba kazi. Wanapoona kazi zimetangazwa kwenye mifumo ya serikali waombe, then wanapopata ile tenda walete zile document benki.
Yeah.
Sisi tunafanya vetting, tunawapa mpaka 70% ya ule mtaji unaohitajika. Then once wanapolipwa, then tunachukua hela yetu, yeye anabaki na ile faida yake.
Sawa, tuje kwa bwana meneja, kwa maana Martin Nduguru, utuambie hapa kwa mfano kuna hapo tulipo kuna mtu sasa hivi anawaza kwamba nina fedha yangu kidogo na nataka nihifadhi. Nihifadhi CRDB. Kwa mfano labda nikitaka kuhifadhi labda nihifadhi kwa muda gani? Yani kuja ku draw au kutoa natoa kwa muda gani pia. Kuna mtu anataka afahamu hivyo vitu kupitia CRDB.
CRDB tuna huduma za akaunti tofauti. Kuna akaunti ambazo ni Ni za hakiba za tofauti ambazo unaweza kuweka na kumzunguko wa kawaida, lakini pia tuna akaunti za kwa ajili ya kuinvest.
Yes. Mhm. Mm.
Tuna akaunti kwa kina mama na wakina dada. Kuna akaunti inaitwa Malkia Account.
Mhm.
Malkia Account, wadada wote wanaqualify kufungua Malkia Account ambayo yenyewe ina malengo maalum kwamba labda unaweka kila mwezi kuanzia 50,000.
Mm.
Unaweka mkataba wa mwaka mmoja. Labda nataka baada ya mwaka mmoja nifanye kitu fulani ambacho kina tija.
Mm.
Kwa hiyo unawekeza kwenye akaunti hiyo ambayo riba yake iko juu kidogo kulinganisha na akaunti ya kawaida ya CRDB.
Ndio. Mm.
Pia kuna akaunti inaitwa Dhahabu Account.
Okay.
Hii akaunti ni huwa inakuwa mpaka miaka 3.
Mm.
Unaweza kuwekeza kuanzia 100,000 na kuendelea kila mwezi, una save kwa ajili ya baada ya miaka 3 au zaidi unaweza ukarenew.
Mm.
Umemaliza muda una renew, unaweka tena. Kwa hiyo utafikia malengo yako kupitia benki ya CRDB kupitia hizi akaunti zetu tunazoweka.
Ndio. Mm.
Lakini pia nipende kurudisha kwenye kampeni yetu kidogo.
Okay.
Yes. Tunasema benki kimpango wako na huduma ambazo tunataka kuwatajia ambazo tutazipata kuanzia kesho mpaka tarehe 15.
Mm. Mm.
Tuna huduma za kufungua akaunti. Kwa watu wote ambao watakuja pale kwenye Nyerere Square wataweza kufungua akaunti.
Mm.
Kwa mtu ambaye hana akaunti na alikuwa anaona shida kuja benki, njoo na kitambulisho chako pale Nyerere Square tutakufungulia akaunti.
Mm.
Pia tutaweza kujiunga na sim banking.
Okay.
Kwa wale ambao walikuwa hawana huduma ya sim banking. Unajua ukiwa na sim banking unaweza kujinafasi sehemu yoyote.
Mm.
Umekaa zako unapata huduma sehemu, unafanya malipo kwa sim banking.
Mm.
Unataka kulipia luku, unafanya kwa sim banking. Ndio maana unasema kimpango wako.
Kimpango wako, yani vyovyote.
Yani vyovyote unavyojisikia popote ulipo.
Popote. Okay.
Na hii sim banking inafanya kazi popote duniani.
Okay.
Pia tutakuwa na kujiunga na internet banking.
Uh-huh.
Ili tuwezeshe kuenda kufanya kimpango wetu vile vile.
Ndio.
Pia tutaweza kama alivyosema Nasecheki, watu ambao watataka wakala basi pia wapite pale Nyerere Square kesho na kuendelea.
Mm. Mm.
Tutatoa Tembo card, tutaweza kuzitoa pale pale.
Mm.
Unaofungua account na unapewa kadi yako hapo hapo ili upate huduma kirahisi zaidi.
Mhm. Hapo hapo. Mm.
Kuna kitu kinaitwa lipa hapa.
Mhm.
Sasa hivi kama nilivyosema tuna infrastructure ambayo tunatamani wateja wetu wazitumie ili wasipate tabu, wapate huduma kirahisi kwa gharama nafuu.
Ndio. Mm.
Lipa hapa ni huduma ambayo mtu anaweza kulipia popote.
Mhm.
Kwa hiyo mimi labda na biashara yangu nataka mtu akija alipe tu bila kutoa cash.
Mm.
Basi kwa wale wenye biashara wanataka kupata zile huduma, watapata hizo huduma pia pale kesho.
Mm.
Na vile vile tutarekebisha kama alivyosema Asicheki, POS, zile mashine za malipo ambao wanazo na zina shida, njooni nazo na tutazirekebisha.
Mm. Mm. Mhm.
Na mahitaji mengine yote ya wateja wetu na ambao pia wanatamani kwa wateja wetu, basi wanakaribishwa sana kwenye kampeni yetu ya benki kimpango wako. Na mpango huu sasa hivi uko makao makuu kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 15.
E bana, mambo ni mazuri kweli kweli, msikilizaji, umeipata hiyo kutoka kwake Martin Nduguru ambaye ni meneja biashara, anakuambia CRDB anakuambia benki kimpango wako. Lakini kwako kwa bwana Asicheki, kwenye masuala mazima ya uwakala hapa kanda ya kati, kuna mtu anataka kujiunga na uwakala sasa najiuliza umri inakuaje? Licha ya vigezo ambavyo amevitaja, lakini kuna umri hapa, lakini pia kuna vigezo vingine pengine unaweza kawa ukaviongezea ambavyo ni vya muhimu sana katika swala zima la huduma za uwakala katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mhm.
Kwa upande wa uwakala, zaidi ya vile vigezo ambavyo tumevitaja ambavyo ni virahisi sana.
Mm. Yeah.
Nikianza kuzungumzia kwanza kigezo cha leseni ambayo nilikisema mwanzoni.
Mm.
Kipindi cha mwanzo ilikuwa ni kwamba mtu lazima ana leseni ambayo inafikisha miezi 24 kwa maana miaka miwili.
Mm. Mm.
Lakini tunashukuru sana serikali yetu kupitia Benki Kuu iliweza ku review kwa maana ya kufanya mapitio kulingana pia na mahitaji ya soko, ambapo sasa hivi mtu akiwa na leseni hata kama kaipata leo, kikubwa ni kwamba tu awe na biashara ambayo ni halali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini biashara hii pia tunaangalia pia eneo ambalo analiwekeza, kwa maana ya kwamba jengo lile ambalo anaweka pale, tunaweza kuzungumzia frame ambayo anaiweka hiyo biashara yake.
Yes. Ndio.
Tunasema hivyo kwa sababu kwa taratibu tulizonazo tunapenda sana tupate mawakala ambao pia wanatengeneza mazingira mazuri hata kwa yule mteja anaenda kumtembelea pale.
Mm.
Kwa maana nyingine ni kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo mtu anaweza akawekeza biashara ya uwakala, lakini akawa ni maeneo ambayo pengine yametengwa kwenye shughuli fulani ya pengine ya kiserikali au kwa maana ya kijamii. Kwa hiyo huwa tunahitaji sana pia tuweze kupata uthibitisho wa serikali za mtaa kwamba hili eneo ambalo anaweka frame yake au pengine eneo lake la biashara haliingiliani na matumizi mengine ambayo yamepangwa pale, ili kutokumpa changamoto mteja. Anaenda pale siku ya kwanza anamkuta wakala, alafu siku ya pili anakuta eneo la wakala halipo tena.
Yeah.
Tutakuwa tufikiri ile lengo la kuweza kuwafikia wateja.
Okay. Sawa, iko hivyo bila
Sorry, samahani kwenye upande wa umri kama nakumbuka vizuri swali lako.
Ehe. Yeah.
Kwa taratibu ambazo tunafuata pia ni kwamba ili mtu awe wakala lazima awe na ule umri wa kisheria wa kuweza kuingia mkataba, kwa sababu lazima atakuwa na mkataba.
Kama upi huo?
Ni kuanzia umri wa miaka 18.
Swala la elimu halihitajiki.
Elimu kwa kweli ukiangalia,
Ehe.
sisi tunachoangalia ni biashara, na ukiangalia wafanyabiashara wetu kuna wale ambao wamepata neema ya kuwa na elimu kubwa, lakini kuna wale ambao wana elimu za kati.
Okay.
Sisi tunachukulia mtu yote yule ambaye tayari ana uwezo wa kusoma na kuandika, kwa maana ya kwamba mtu mwenye uwezo wa kutambua kile ambacho anaingia nacho mkataba, huyo ni mtu ambaye tunaweza tukafanya naye biashara.
Aha. Swala la mahesabu kidogo.
Bahati nzuri sana biashara zinahusisha pia mahusiano kwa kiasi kikubwa, lakini pia swala zima la hesabu, unasema zile hesabu za darasani na hesabu zile za mtaani.
Ehe, ndio. Ehe.
Huwa anasema mtu ambaye anasimama vizuri kwenye biashara mara nyingi anakuwa na ile elimu kwanza ya mtaani, kujua wateja wake wanataka nini, lakini hesabu zile za kawaida kabisa zinamfanya tu aweze kuwa wakala wetu.
Pengine uzungumzie vizuri swala zima la mahusiano kwa maana ya customer care juu ya mawakala hawa. Hapo imekaaje hivi?
Yes, na nafikiri kwenye hilo ni sehemu ambayo benki yetu imewekeza sana, na ukizungumza hata kwa mwaka huu dhima kubwa pia ni kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja, kwa sababu tunaamini taasisi ziko nyingi zinazotoa huduma kama za kwetu.
Yeah.
Kinachotofautisha namna gani ambavyo unakaa vizuri na wateja wako. Kwa nini mteja akuchague wewe na asiende kwa mwingine?
Yeah.
Na hilo tunalifanya pia kwa mawakala wetu tangia ambapo tunawatafuta, lakini tukishaweza kuwapata huwa tunatoa mafunzo ya mara kwa mara ya namna bora ya kuweza kuwahudumia wateja wetu.
Yeah. Sawa, iko hivyo msikilizaji, ikiwa ni dakika ya 35 tukiripotia majira ya saa 3 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, na hii ni Amka Tofauti. Ndani ya meza ya Amka Tofauti tuko na wageni ambao ni CRDB kuhakikisha kampeni ambayo inaanza siku ya kesho tarehe 11 mpaka 15 pale Nyerere Square. Ufike ukapate huduma za msingi kabisa za kuhakikisha wewe unahitaji kuwa wakala wa CRDB. Ufike, unahitaji huduma mbalimbali, kufungua akaunti, yani huduma zote zile ambazo unazihitaji. CRDB benki kimpango wako iko na wewe. Kwa uzuri zaidi unaweza kushiriki na sisi kupitia 0779729593 na unaweza kutune in application AFM 92.9 kuwa tofauti, lakini pia website yetu ni www.afmradio.co.tz. Sauti ambayo unasikia ni sauti ya kwake Teresia Damas, na tuko mwishoni kabisa kutamatisha, na tuanzie kwako Bwana Daniel Ringia. Kwa upande wako meneja wa biashara, kipi cha kuambia wananchi ambao wanakusikiliza muda huu kupitia 92.9 AFM Radio?
Asante. Wananchi wanaonisikiliza sasa hivi ninataka niwaambie kwamba hatuko tu Tanzania.
Yes.
Tumeshafika Burundi, tuna matawi 4. Tumeingia Kongo, tuna matawi 2 na mengine yanaendelea kutengenezwa. Tumefika Dubai.
Dubenga.
Yes.
Ehe.
Yeah, tumefika Dubai, kuna tawi na tuko mbioni kuingia China.
Bana, CRDB.
Yes. Yeah, kwa hiyo maandalizi yanafanyika sasa hivi na tawi letu la China halitakuwa tawi la kawaida.
Ehe.
Itakuwa ni kituo cha kuunganisha wale wafanyabiashara kutoka Afrika au wa Tanzania, wale wafanyabiashara wa China kwa maana wale suppliers, viwanda na kadhalika, benki ya China. Kwa hiyo mteja atafanya muamala fulani ambao ni mzuri, ambao ni risk free ya kupitia hiyo platform.
Yeah.
Kwa hiyo niwakaribishe kwamba CRDB Bank ni benki sahihi ya kufanya nayo kazi kwa sababu tumejali kile wanachokihitaji. Asante.
Sawa, Bwana Martin Ndunguru, Kwa upande wako pia tuambie.
Yes, nashukuru sana mtangazaji. Niseme tu kwamba uongozi wa CRDB ukiongozwa na mkurugenzi wetu mkuu Bwana Dr.
Yeah.
Abdul Majid Nsekela umelenga kuhakikisha benki yetu sio inakuwa kiongozi kwenye teknolojia peke yake, bali pia kwenye huduma.
Yeah. Yeah.
Na ndio lengo kuu la hii kliniki yetu ya benki kimpango wako, kuboresha, kusukuma ule upatikanaji wa huduma zetu za CRDB. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakaribisha sana wana Dodoma wote na wageni wote ambao watakuwa Dodoma kwa wiki hii, wafike Nyerere Square. Matatizo madogo madogo yote na hata yale makubwa, kutakuwa na timu ambayo ina uwezo mkubwa sana kutoka hapa kanda ya kati, matawi ya Dodoma, lakini pia kutoka makao makuu kwa ajili ya kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma zote ambazo wanastahili kuzipata, kurekebisha matatizo yote ambayo walikuwa nayo.
Yeah.
Lakini pia baada ya hapo hii kampeni tuwezeshe kufikia kutoa huduma iliyo bora kabisa katika CRDB. Asante sana.
Sawa, Bwana Emmanuel Secheki, pengine kwa upande wako utuambie neno kwa msikilizaji.
Kwanza nichukue nafasi hii ya kuwashukuru wateja wetu pia kwa kuweza kutupokea na kuendelea kutumia bidhaa mbalimbali za CRDB kama ambavyo wenzangu wamezungumza.
Yeah. Yeah.
Kikubwa ambacho tunaweza tukahakikisha ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunajibu mahitaji yao. Lengo la benki kimsingi ni kutengeneza bidhaa ambayo inaendana na mahitaji. Na kama ambavyo tunasema benki kimpango wako, ni tunaangalia kile ambacho mteja anakitaka, sio kile ambacho sisi tunakifikiria kinamfaa mteja. Na mwisho ya siku ni kuhakikisha kwamba mahitaji ya mteja yanafikiwa kwa urahisi na kwa unafuu kwa kiasi kikubwa kupitia hata huduma hii ya wakala ambayo tunasisitiza sana pia Watanzania wenzetu wachukue kama fursa, kwa sababu zaidi ya kwamba kutakuwa kuna malipo ambayo ananufaika naye kila mwezi kwa kila muamala, lakini pia tuna kuweka uwakala katika biashara ambayo alikuwepo nayo mteja, inasaidia kuongeza wateja wa ziada.
Ndio.
Mfano kama mtu ana duka la bidhaa pengine za rejareja, akiweka uwakala maana yake atasababisha watu wengine waende pale kwa ajili ya kupata uwakala, lakini kwa ajili ya kupata huduma za uwakala labda anataka kutoa hela, na akitoa hela anaweza akaona kitu pale dukani akaweza kuendelea kutumia huduma nyingine ambayo anafanya yule wakala wetu.
Pengine kutakuwa na namba ambayo wanaweza kutumia wateja kwa ajili ya mawasiliano, Bwana Secheki.
Yes, kwenye huduma zetu za uwakala kuna namba ambayo anaweza akapiga moja kwa moja, na hiyo inaweza ikamsaidia pia kuweza kupata maelekezo ya ziada, lakini pia na utatuzi mbalimbali wa changamoto.
Yeah. Yeah.
Namba yenyewe ni 0800 00 8000 08 00 00 8 000.
Rudia tena. 08 00 00 8 0 0 0.
Na hii namba ni bure, yani haina gharama yoyote.
Ni bure kabisa. Ebana.